Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella amefanya ziara katika wilaya ya Monduli. Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa mapema amekagua miradi ya utekelezaji, ambapo awali amekagua mradi wa kituo cha afya Nafco pamoja na mradi wa busti shule ya msingi Nafco. Akikagua miradi hiyo, mkuu wa mkoa ameonyesha kutoridhishwa na miradi ya kituo cha afya kutokana na mradi huo kutokamilika kwa wakati pamoja na changamoto zingine za kiufundi. Mheshimiwa Mongella ametoa maelekezo kwa viongozi wa wilaya kuwa mradi huo ukamilike mapema tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2023.
Natoa fursa ya mwisho, michezo ikome, tufungue ukurasa mpya, na sio tu hapa, kote, sio hapa tu, kote, kwa sababu haiwezekani Dr. Samia Suluhu Hassan halali analeta fedha inafika mpaka huku, alafu tunaanzisha michezo. Haikubaliki, haikubaliki. Sasa mimi kama kiongozi wenu nimeamua leo nitoe rai, na tarehe 1 Novemba tunakuja kufungua rasmi kile kituo cha afya. Sasa mimi natoka, lakini mna hiari, mnaweza kutoka mkaenda kulala, kalaleni tu, lakini tarehe 1 Novemba tutakuwa pale.
Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa pia amekagua miradi mingine ikiwemo shule mpya sekondari inayojengwa kata ya Lepurko pamoja na nyumba ya walimu inayojengwa katika shule mpya ya sekondari ya Mswakini. Aidha, katika ziara yake mkuu wa mkoa amefanya mkutano wa hadhara na wananchi wa eneo la Mto wa Mbu ambapo amesikiliza na kutatua kero za wananchi hao.
Tulikuwa tuna kero kubwa ile ambayo tulikuwa tumebakiza kule Jangwani kwa swala la wavuvi ambayo tulikuwa tumelibakiza lile. Nilikuwa nataka upate ufafanuzi, uliliacha ukasema utarudi, na bahati nzuri leo Mwenyezi Mungu amekuwezesha umerudi. Kwa hiyo hilo nilikuwa nataka ufafanuzi. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni swala la soko.
Mheshimiwa RC, tunashukuru sana kwa ajili ya majibu uliokuja nayo kuhusu mgogoro ulioko kati ya jeshi na wananchi. Lakini nikwambie tu mkuu wa mkoa, kuna watu ambao na mashamba kule wamekuwa hawalimi kwa miaka miwili, maisha ni magumu, hawawezi tena kutafuta ardhi sehemu nyingine. Kwa hiyo naomba tu busara itumike, labda basi watu waendelee na shughuli za kilimo, then wakati tunasubiria suluhu ya hilo swala.
Mkuu wa mkoa, tunashukuru kwa ziara yako ya leo, lakini bado tuna changamoto kule ziwani, hususan ni hawa ndugu zetu TANAPA. Pamoja na mgogoro ule uliotokea, bado vijana tunajishughulisha na shughuli za uvuvi kule, na pamoja na maafa yale, bado vijana tunategemea kupata kipato kule kwenye ziwa Manyara. Tunashukuru kwa kuja. Tunaomba leo ungetoa tamko ambalo lingetuacha na amani ya kuendelea kufanya shughuli ili vijana tuendelee kushughulika.
Liliwagusa zaidi na majirani na marafiki, lakini naamini kwa baraka za Mwenyezi Mungu wote sisi sasa hivi akili na roho zetu zimetulia. Si kwamba maumivu yale hayapo, lakini Mungu tu ana baraka zake. Na mimi la kwanza, kwa sababu ya muda umeenda, niseme tu, Mheshimiwa Diwani, niombe sasa tuendelee na ule mchakato tuliokubaliana, maanake na wewe umelitaja kwamba tupate kamati ya watu watano kutoka kwenye jamii ili tutengeneze na kamati ya watu wa hifadhi na sisi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa, ili tukae pamoja tupitie jambo hili, tujue ukweli wake kwanza, kisheria mipaka iko wapi, changamoto ni ipi, je, tukitaka kupata suluhu ya kudumu tufanye vipi? Ni hekima yangu ndogo ndio inaniambia hivi. Alafu ndani kufikia mwisho wa mwezi wa 10 tuwe tumemaliza hiyo zoezi.
Kwa niaba ya viongozi wa wilaya ya Monduli, mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Frederick Lowassa amejibu baadhi ya kero za wananchi hao ikiwemo eneo la soko waliloliomba muda mrefu.
Na fedha za mfuko wa jimbo ambazo mimi ndio mwenyekiti wake, Naamua kila mwaka nipeleke wapi. Mwaka huu nikasema kwa kurekebisha soko la mama Mto wa Mbu, basi naomba niletewe hesabu. Hesabu ilikuja, nadhani waliandaa watendaji, lakini ilikuja hesabu ndogo sana. Nadhani ilikuja hesabu ya milioni 2, tukawaambia wakarekebishe hesabu. Kwa hiyo kwa kuanzia hesabu ambayo nimewaambia waitengeneze, na kama haitatosha, mimi Mto wa Mbu mnajua ni nyumbani. Kwa kuanzia mfuko wa jimbo mapema sana tutaanza na milioni 20 kwa soko la mama Mto wa Mbu.
Ziara ya mkuu wa mkoa imeanza mapema leo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2023 na kutarajiwa kukamilika tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo ina malengo ya kukagua miradi ya utekelezaji na kusikiliza kero za wananchi.